Tumepiga story na Maimartha wa Jesse kutoka katika kipindi cha ICU. Kuna mazito ambayo ametueleza kiukweli, mpaka nikasema hapana, nisiishie kusikiliza au kutazama peke yangu, hebu tumletee na mtazamaji wa Bora Media aweze kuona ni nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Maimartha bwana ametueleza vuguvugu zito ambalo linaendelea kati ya Zuchu, Mama Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah. Kama ambavyo unafahamu, Aaliyah kwa sasa sharudi Wasafi. Sasa Maimartha kuna mazito na makubwa ambayo ameweza kuyabainisha hapa. Nisikumalizie uhondo, nataka umtazame na uweze kutupa mtazamo wako. Unalizungumzaje swala hilo? Halafu tuachie comment yako sehemu ya comment.
Zuchu kwa kipindi hiki jamani, Watanzania wote naamini wanajua kwamba Diamond hawazi kuoa.
Okay.
Though inasemekana Jux, Mungu akipenda, mwezi wa 6 anamvisha pete mchumba wake.
Yeah, mwakani, yeah. Tarehe 25 yeah.
Na hilo jambo limemsumbua Zuchu, akamsumbua sana Diamond Platnumz kwamba na yeye aolewe.
Mm. Mm. Okay.
Lakini Diamond bado hayuko tayari.
Mhm.
Na sio kwa ubaya, ila ifike mahali tusubiri manusura yetu.
Mm.
Zuchu ni msichana mzuri sana.
Mm.
Nimefurahi kumuona ana furaha tena ndani ya mahusiano yake na Diamond.
Mm.
Aiachie furaha kama hivi anavyofanya.
Okay.
Ya, si ombe sana kuolewa. Heshima ipo mdogo wangu Zuchu, sio lazima uolewe ndio upate heshima yako. Heshima ipo, jiheshimu mwenyewe. Haya maisha yapo.
Mm.
Na Diamond yule bado. Na kuna wengine wanasema star mkubwa akioa basi amefukuza mashabiki.
Kivipi?
Kwa sababu wengine wanaomfuatilia Diamond Platnumz wengi wao unakuta ni wadada.
Okay.
Kwa hiyo akishaoa anajua bwana huyu wa nini tena bwana. Hebu twende kwa Marioo. Marioo naye akishaoa twende kwa Jay Melody.
Twende kwa Harmonize. Ah, Jay Melody.
We twende kwa Harmonize. Kwa hiyo we wanamuziki wengi wamekuwa wanaogopa sana kuoa.
Wanarukaruka.
Na hata Davido juzi kati alikuwa anasema, alikuwa wakati anapanga mikakati ya kumuoa Chioma, alikuwa na wasiwasi.
Mm.
Mgongano ulikuwepo kweli, na hao watu bwana waligombana kweli, na inasemekana ilifika wakati Mama Nasibu na Zuchu ikawa wanapigana vikumbo ndani ya nyumba.
Naam. Usiniambie. Mm. Allahu Akbar.
Wajua,
Kwani wanaishi pamoja wale?
wanaishi pamoja mara nyingi ya. Na Mama Nasibu akawa anapiga na vikumbo na Zuchu, na ikafika mahali pia Zuchu akaona ya nini mimi, ikabidi atafute njia ya kutokea.
Kwa hiyo mama ana chaguo lake, sio?
Nadhani kuna kitu walipishana, kwa sababu angekuwa mama ana chaguo lake, nadhani sasa hivi wasingearudisha mambo yakakaa kwenye mstari. Kuna kitu walipishana. Though wajuzi wa mambo wanakuambia mama wake damu yake imetulia kwa Aaliyah.
Mm.
Anaona kitendo alichofanyiwa Aaliyah kipindi hicho ni kitendo cha simanzi sana.
Okay.
Na Mama Zuchu, kumradhi, Mama Diamond, yeye ndo alikuwa wa kwanza kumwambia Diamond, naomba mrudie Aaliyah.
Mm.
Lakini
Okay.
Aaliyah
inasemekana kuna mtu mwingine pia ambaye anaonekana anaingilia hilo penzi. Kuna binti mwingine hajatajwa, ila watu wa ICU na hiyo ndio walikuwa naye.
Nasibu mtoto wa Kiislamu popote anakaa.
Mm. Ruksa wanne.
Ruksa wanne popote anakaa.
Mm.
Mimi ni waase tu wadogo zangu, Zuchu na Aaliyah, ifike mahali waelekeze nguvu zao kwenye kazi.
Mm. Okay.
Haya mapenzi yapo.
Okay.
Diamond yupo, atazunguka kote, lakini atarudi kwao.
Okay. Mm.
Wao ndio the main chicks tu, wako wawili, hakuna wanyongeza, na hata akitokea atabaki kuwa siri siri.
Mm. Na hakuna nyongeza.
Mimi nadhani ifike mahali Zuchu amkubali Aaliyah na Aaliyah amkubali Zuchu.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Ndio.
Kama nafanya peruzi hapa, kuna kitu nakumbuka nilikiona kama sikosei juzi ama jana, kati ya siku mbili hizi, kutoka kwenye akaunti ya Tanasha Donna.
Ndio. Ndio.
Ni mzazi mwenza wa msanii Diamond, lakini kuna maneno ambayo aliyaposti kupitia akaunti yake ya Instagram akizungumza, alikuwa yako kwa Kiingereza, ila naomba niyazungumze kwa Kiswahili kidogo tu kwamba usiendelee kuvumilia masimango, manyanyaso eti kwa kusema ni wivu au ni upendo kwa mwanaume ambaye kila siku anakupiga na tukio jipya.
Ndio.
Ikiwezekana funga safari, achana na hayo maumivu. Wengi sana wakawa wanasema yale maneno Tanasha kayatupa.
Kwa yule ambaye anahisi yeye ni sahihi, na wengi sana wameigota hii kwa Zuchu kutokana na baada ile misunderstanding kutokea kabla hatujaona hii nyimbo kuachiwa.
Mbali ya hayo tuliyosema, niwakumbushe tu kwamba watu wakishazaa mara nyingi ni ngumu kuachana.
Okay.
Kwani yeye Tanasha ana umuhimu gani haswa kwenye mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz? Tumemuona Zari mara kadhaa amejiunga nao, kujoin nao wakati wa furaha, huku kukiwa hamna tatizo lolote. Lakini Tanasha imekuwa ni mwiba mgumu kusikia Zuchu nini anafanya, Zuchu anaendeleaje na Diamond, amekuwa hana hamu kabisa. Maana yake bado anamhitaji Diamond.
Kwa maana Tanasha bado yeye anamhitaji Diamond.
Bado anamhitaji Diamond Platnumz.
Okay.
Na tukumbuke ana mtoto.
Okay.
Na wanakuambia waliozaa pamoja waachane. Kwa hiyo vitu vingine ni vitu vya kushtuka tu, hata Zuchu mwenyewe ajiangalie ashtuke. Sasa hao ni mastaa mnaowajua nyinyi. Jamani, niwakumbushe tu huku mtaani, kwenye vichochoro kuna madem pia wa Diamond.
Sijakuelewa.
Mmenielewa.